Nchi hii pia na sisi tunatakiwa tuchukue mambo mengi. Kwa mfano, Waislamu, taasisi mbalimbali bila shaka ziko hapa, tukamateni ardhi hizi. Ardhi hizi ni kitu kikubwa sana. Fanyeni wenzetu wa upande wa pili, kila sehemu utakapokwenda porini utakuta kuna kitu wameweka, wanaelewa, wanafahamu mkubwa juu ya umuhimu wa ardhi. Na sisi tutafute ardhi, tusipige kelele tu na kuandamana andamana tu kwenye mabarabara kule, Allahu takbir, Allahu akbar, watu wafusha jasho nini, Allahu akbar, muuliza hatuwezi tu, hatukubali. Hukubali kitu gani? Tuambie hukubali nini mathalan? Kitu gani ambacho wewe hukubali? Hatunaonewa. Mnaonewa nini? Mmeiomba serikali ya ardhi ikaminyima? Umechukua jembe kwenda ukalima mahala ukakatazwa? Mbona mnataka kuzungumza vitu hata havieleweki bwana? Waislamu watu walikuambiwa na hikma, wana nini, wamefundishwa mambo yao wayapeleke kihikma hikma. Ile ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana, lingania kwenye njia ya Mola wako kwa hikma, wisdom, tumia hikma. Mal hikma? Mwanachuoni mmoja katika tafsiri ya Al-Jamal au Al-Futuhat Al-Ilahiyya, sahibu Al-Futuhat Al-Ilahiyya amefasiri hapa akasema, al-hikma hiya al-isabatu fil qawli wal amal. Hikma ni kupatia mtu katika maneno yake na katika matendo yake, hiyo ndio hikma. Sasa tupatieni. Waislamu tuko tayari? Tupatieni bwana, tushike maeneo kweli kweli. Yaani ugomvi wetu na vita vyetu sisi sio kupigana na watu wengine. Ugomvi wetu na vita vyetu, tunakamata ardhi, tukamata maeneo, tunajenga misikiti mizuri kama hii, tunajenga mashule mazuri, tunajenga madrasa nzuri, tunawapa walimu uwezo wa kuweza, tunawajengea nyumba za kukaa, tunawapa mishahara mizuri, tunaita walimu kutoka hata nje kama wale unaona hapo nao Sheikh Al-Azhar, tunawaita kuja kusaidia uwezo wa kielimu katika nchi yetu. Vitu vya namna hiyo, tule vizuri. Kulu min at-tayyibat ya ayyuhalladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vitu vizuri ambavyo sisi tumewapeni. Yaani hatutaki kula ovyo ovyo. Kuna watu wengine wanakula ovyo ovyo, wanasema Uislamu, Uislamu ndio namna, mimi mtu wa Mungu shehe. Wallahi billahi mimi mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu kwa kula vibaya. Mtu wa Mungu atakiwa ale samaki, ale wali, ale ugali mzuri, ndizi unasikia sana, eh? Sisi watu wa pwani tuna samaki tunaita chafi. Apige chafi, pige hivi.
Allahu
Kwa sababu gani tumeamrishwa hasa? Inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Maana ya ayuha rusul kulu min at-tayyibat, wameambiwa mitume, enyi mitume nyinyi kuleni katika vitu vya halali, vitu vilivyokuwa vizuri vizuri. Alafu na sisi waumini tukaambiwa ya alladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, tukaambiwa tule vitu vizuri vile vile sisi. Alafu mtu amekaa ovyo ovyo, amekaa amevaa nguo ya ovyo ovyo, asema ndio Uislamu. Msiutukane Uislamu bana. Ayuha alladhina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjidin, vaeni vizuri, hata mkienda msikitini unapendeza. Umevaa kanzu nzuri, imetakata, imepigwa pasi, umevaa juba, umevaa koti, vaa kofia safi na nini. Hayo ni maamrisho yamo ndani ya Qur'ani. Tunaeleweka eh? Au wengine wanajitia mimi darweshi. Sasa darweshi ni kuwa mpumbavu na mimi bwana.
Takbir.
Maana wale madarweshi wenzetu wale wao hata nidhamu hawafati. Waingia katika msikiti wa watu, hajamuuliza imamu ni nani, viongozi ni wakina nani, wala haulizi chochote. Yeye tu salamu alaykum wa rahmatullah, salamu ya mwanzo, assalamu alaykum wa rahmatullah ya pili. Hata watu hawajamaliza vizuri, yeye kaambia salamu alaykum wa rahmatullah, ndugu zangu Waislamu. Tena umeambiwa na nani? Nani amekuamrisha bwana? Msikiti wa watu, msikiti una wenyewe, unaomba ruhusa lini? Ukaambiwa njoo baada ya dhuhuri utakuwa nafasi. Sasa nidhamu na nini ndio mpango wa Uislamu na ndio mafunzo ya Uislamu. Basi ndugu zanguni, nibakishe maneno, tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Walilhadithi baqiya, inshallah wakati mwingine mazungumzo yetu haya tutakuja kuzungumza zaidi kipindi hicho, tuelezane juu ya umuhimu. Nimalizie maneno yangu mwishoni kwa kusema tuwe watulivu, Hasatan katika kipindi hiki, hasatan kwa kuwa sisi ni Waislamu, tuwe watulivu, tuwe watulivu, tulinde amani. Amani sio mali ya watu, ni mali yetu sisi. Nchi sio ya watu, ni yetu sisi, ni yetu sisi. Kwa hiyo umuhimu wa kuilinda nchi yetu ni sisi wenyewe. Tulipokwenda kule katika mkutano Masr, Cairo, tulikuwa tunazungumza umuhimu wa watu kuwa na uzalendo, alwataniya, lakini tukaeleza yale mambo muhimu matano katika Uislamu, zile dharura tano, alkulliyatu alkhams, la hifdhu din, kuna hifdhu almal, kuna hifdhu alird, kuna hifdhu nafsi, lakini yako mambo matano. Sisi tukasema hapana, mamufti wa dunia nzima tumekutana na tukiwa na Sheikh al-Azhar wal Imam al-Akbar Ahmad at-Tayyib tunaye pale, na ndiye alikuwa mwenyekiti, na mufti wa Masr wakati ule alikuwa Shauqi Allam, tunaye pale, na sisi mamufti kutoka nchi zote duniani waliojaliwa kufika wote tulikuwa pale. Tukasema sasa hivi kwa dharura iliyopo, jitihada iliyopita kwa wenzetu walizipata tano hizo dharura: umuhimu wa kulinda dini, kulinda nafsi, sijiwe ovyo wala si haki juu ya mtu kujua ovyo kumuua mwingine, la dharara wala dhirar, kulinda mali, mali haitaki kuchafuliwa na nini, hizo zote katika dharura. Heshima ya mtu inataka kulindwa, hifdhul ird, kulinda heshima katika Uislamu jambo muhimu. Kimwona mtu mpaka anatokea anavunja heshima ya mtu mwingine, Uislamu wake una dosari. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana muislamu mwenzako ni waasi, kumtukana tu ni waasi. Sasa mtu akiwa anathubutu, iwe ni dhahiri, iwe ni katika njia za vyombo vya habari au mitandao ya kijamii, hutoki katika neno sibabul muslimi fusuqun, bado unaingia pale pale tu kwamba kumtukana muislamu mwenzako ni ufasik. Wa inna Allaha la yuhibbu alfasiqin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu mafasik. Lakini waqitaluhu kufrun, na kupigana naye ni ukafiri hasa, atufundisha Bwana Mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Sasa moja katika zile dharura ni hifdhul irdhi, sio la ardhi, si fataha katika ain, tia kasiri. Hifdhul ain bil kasr, hifdhul irdhi, kuhifadhi heshima ya mtu ni jambo muhimu, jambo muhimu sana, jambo muhimu sana. Na sasa hivi vijana wanavunja heshima, anafikia mahali anataka kumtukana mtu mzima, wala hana neno, yeye anaona ndio dunia yenyewe na atapata pepo insha Allah taala kwa matusi aliyoyatoa. Mungu yuko radhi na yeye. Mtume atuambie kabisa kwamba kumtukana mwenzako ni waasi, alafu huu waasi ndio kutie peponi. Mambo kama hayo ya kupa ujasiri wewe wa kusema tu utakalo. Kwani Muislamu anayo nafasi ya kusema atakalo? Muislamu hana nafasi. Muislamu anaishi kwa mujibu wa Qur'an. Muislamu anaishi kwa mujibu wa Sunna an-Nabawiyya ash-Sharifa. Muislamu ndio anaishi hapo. Sasa kama anaishi hapo ndio sunna. Mtume anasema sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufrun. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Huyu ndio mtume atufundisha. Yaani wewe ni Muislamu kamili ni kule kujizuilia kwako kumtukana mwenzako. Kule kujizuilia kumtukana, wewe ni Muislamu kamili. Kuzuilia kupigana na Muislamu mwenzako ndio Uislamu kamili. Ndio Uislamu, yani wewe ndio unatekeleza Uislamu. Ukiwa kinyume cha hicho, wewe jihukumu mwenyewe, hatuja kusema sisi, jihukumu mwenyewe tu kwa mujibu wa maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zikatiwa katika yale mambo matano makubwa. Moja ni kulinda heshima ya mtu. Ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyala Allahu man yukrimuhu inda sinni. Asema hajatukuza kijana kumtukuza mzee kwa ule uzee wake, ila Mwenyezi Mungu enda mwekea, anamkadiria mtu wa kuja kumheshimu wakati wa uzee wake, na yeye Mwenyezi Mungu anakupa zawadi ya kuwa mzee anayeheshimiwa katika kipindi hicho. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa na mtindo mzuri, Ulikuwa na tabia nzuri, ulikuwa na mwenendo wa kumfuata Mtume Muhammad, ukawa na waheshimu wazee kwa uzee wao. Siku moja nilicheka kule kwetu Kinondoni, Ufipa Street, kijana mmoja anataka kumpiga mzee. Mzee, sikiliza, mimi nitakupiga. Nikamtazama, akamwambia bwana mdogo njoo. Unaona una miaka mingapi? Miaka 26. Yule mzee kwenye 80 hivi. Sasa ukimpiga alafu hawa watu wote waliopo watakusifu kama umempiga, sikichaa watakuwa watu hawa. Watakusifu mtoto wa miaka 26 mpiga mtu mzee wa miaka 80. Si hawa wazee pia watakuwa wote vichaa. Hebu kaa hapo, mimi nitakutafutia kijana wa miaka 26 mpigane naye. Nitakutafutia sasa hivi, hawana neno nao hapa. Nitakutafutia kijana atakuja hapa miaka 26 mwenzako hata 25, aweza kuwa apungue zaidi kuliko wewe, apigane naye. Ukimshinda ndio utakusifu. Lakini sasa wewe unataka kumpiga mzee afu sio mimi nimpiga mzee. Imekuwa kama yule kijana wa Kiarabu Sheikh Al-Abri. Anasema uliza kama jifukwa na nguvu, mimi nina nguvu, muulize mke wangu nini?
يسأل الحرمة.
Tuziulize nguvu zake kumuuliza mkewe jinsi anavyompiga mkewe. Mimi kwa zungumza na vijana wenzako unazungumza. Sallu ala taha.
اللهم صل وسلم عليه.
Likaongeza jambo la sita. Lipi? Hifdhul watani, kuilinda nchi, kulinda uzalendo. Tukasema tuongeze neno jambo kwa sababu dini tunataka kuilinda. Hifdhu dini ni moja katika zile dharura. Sasa ile dini tunaitekelezea wapi? Si katika nchi. Si nchi si lazima iwe na amani. Kama haina amani leo tuko hapa. Ni kwa sababu ya amani ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo tukasema tuliongeze hili la sita, tukaliweka zile tano alkulliyatu khams, sasa hivi ni alkulliyatu sit, ziko sita sasa hivi. Ya sita ni hifdhul watan, kulinda nchi. Yani mwananchi mwenyewe ailinde nchi, na Muislamu kwa sababu ndio mafunzo yake, yeye ndio ailinde zaidi, kwa sababu yeye anafundishwa moja kwa moja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu amesema wala ta'thaw fil ardi mufsidin, anakataza watu wasifanye uharibifu, wasivunje amani katika nchi. Kwa hiyo Muislamu yeye ndio atakiwa mbele kabisa katika kuilinda nchi. Tukaliweka hilo kwa kuanzia sasa hivi zile dharura ziko sita, sio tano tena. Kwa wale waliosoma zamani kwamba ziko tano, tumeongezeeni nyingine ya sita, na mimi nilikuwako, mufti wenu nilikuwako katika kikao hicho na katika maamuzi hayo na katika jitihada.
Na nguzo za imani sasa.
Naam, nilikuwa kama nguzo za imani sita, na nadhani tumeelewana si mpaka hapo eh? Kwa hiyo nilikuwa nataka kwamba tuangalie namna ya kulinda nchi na kutunza amani tuliyokuwa nayo. Tusikubali kabisa. Wakati nazungumza kutumia fikra, nilikuwa nina maana kwamba usiwe mtu wa haraka kuchukuliwa. Wala takun ima'atan, Mtume anasema, anamwambia yule sahaba, kaeleza eleza, akamalizia kipande hiki akasema wala takun ima'atan, yani usiwe yule mtu asema ana maa fulani, akitokea mwingine unamwacha yule, ana maa fulani, mimi niko pamoja na yule, niko pamoja na yule. Usiwe mtu watu wa mjini wasema ngoma iko, ikipigwa huku wasema hii ndio inofaa, ikipigwa kule unaacha hii unasema ile ndio inofaa. Unakuwa na msimamo kama Muislamu, kwa Muislamu havutuvutwi. Muislamu havutuvutwi. Kwa sababu ana aya zamwambia afala yatafakkarun, afala tatafakkarun, lakini kuna nyingine inasema afala taqilun, afala yaqilun, afala tadabbarun.
Hala tadabbaru.
Hamzingatii, mnajifanyia tu mambo hivi hivi, hamtumii akili zenu, hamtumii fikra zenu, hamzingatii, mnajifanyia. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantah. Ukitaka kufanya jambo, Mtume anatuambia fatadabbar aqibata, fikiria kwanza ule mwisho wake, tena kufikiria kwa kuzingatia, ukae sana udadavue dadavue kujidadavua ule jambo.
Allahumma salli.
Asema ukiona mwisho wake ni mzuri lifanye, ukiona hakila itakavyokuwa mwisho wake utakuwa mbaya, fanta. Hakusema fatruk, amesema fanta, koma, acha, acha kabisa jambo hilo. Sasa ndio Waislamu tumeambiwa namna hiyo. Kwa ndugu zangu ni Waislamu, na sawa zangu kwa leo ilikuwa niwaeleze namna hiyo kwamba tutunze amani na tuifanye kazi ya kuitunza amani kwa kuwaasa watu, kuwazuilia vijana kwamba hilo jambo halina maana, halina fikra, halina chochote. Umeeleweka eh?
Lazima namna hiyo uwe wakun shujaan fi hima al-arim, iwe shujaa wewe katika kulinda ile heshima yako na hadhi yako na nini na mahala pako. Huwezi kuwa leo unatembea na mkeo njiani kisha akaja muone tu afu yule muone akasema wewe sikiliza, unachukua tunachukua hii wewe, sisi tunachukua huyu. Mnahitaji Kiswahili vile? Ah, Sheikh Musa anahitaji ile. Unasikia bwana pisi. Sisi tunachukua piskali ile nini. Afu anapokia inshallah bwana makadiri inshallah wa matashauna illa ya inshallah, wasoma aya. Sio lazima mgombane, kwa shujaa fi himal arim, lazima utafute mbinu za kuweza kumuokoa mke wako kwa watu wa namna hiyo. Kwa hiyo katika nchi vile vile usikubali, wasikubali. Nadhani tunaelewana vizuri. Mimi siku moja zamani miaka 76 hivi au 77 hivi niliambiwa kule nyumbani kuna muhuni mmoja anapita kila siku, wazee wana jobless yao, wanakishatoka alasiri wanakunywa kahawa, wanakunywa wanakula tende, wanafanyaje visheti nini, kama unavyojua wazee wa pwani mambo yao. Basi anapita yule kijana anatukana. Wazee wamekaa pale kazi ya kuchawa chawa tu hapa ni kunguni ovyo ovyo tu. Atukana na kwenda zake kila siku. Sasa bwana mmoja ndugu yangu akanipigia simu akaniambia, bwana kuna bwana mmoja hapa kila siku akipita kazi yake kufanya fujo tu hapa. Hambani huyo mtu. Sema bwana mbabe sana. Akamwambia basi ngojea. Mimi nikatoka siku ya Dar es Salaam na wababe watatu. Nikamwambia twendeni, nauli nitalipa mwenyewe. Tukaenda mpaka Tanga tukakaa. Ilipofika wakati tukamwona kweli yule bwana amepita akatukana, tukamwacha siku ile. So tulikuwa na haja ya kumuona yukoje, tumfanyie tathmini kwamba atapigwa vipi. Kisha kesho yake tukaja pale kwa maandalizi maalum. Tukamkuta ametukana. Tukasema sisi hatuwezi kuwa na akili kama yeye, mbele za wazee tunapigana na nini, hata sisi ni watu tuna akili zetu, wazee wametusomesha, lazima tuwe na busara. Tukazunguka nyuma, tukajua tutokea njia fulani, tukamsubiri pale. Pale kwa wazee hatukufanya fujo. Ingawa wazee waliona sura zetu, alafu wazee hawa kina Mzee Nzoa hawa ni wazee wa hatari. Wakasema vijana msifanye fujo, yani walituona kama kwamba hatukukaa vizuri, kama tuna fujo fulani tutafanya baadaye. Walituelewa kama wazee watu wazima. Sisi tukazunguka tukamkuta yule kijana, tukamwambia wewe kijana, vipi bwana, mbona una adabu mbovu, wewe huna mahali pa kutukania mpaka ukatukane kwa wazee pale wamejaa bwana, mtu ametoka msikitini na kila kitu bwana. Sema mtanifanya nini? Ah, basi kijana wetu mmoja akasema Sheikh, pumzikeni tu. Mimi namuona namuweza mimi. Akatishwa kutishika, akatishwa akatishika, akapigwa kwenye tumbo kwanza. Akainama akapigwa kwenye kichwa chini, kamba kumtunia hata kupigana hajui bwana. Anatisha watu. Lakini toka siku ile mpaka hivi nazungumza haijawahi kutokea tena. Wa kun shujaan fi himal arid. Kwa hiyo nyinyi lazima mlinde amani kwa nguvu zote. Zote. Lazima tuilinde amani katika nchi kwa namna yoyote ile. Tusikubali kuachia viashiria vikavunja amani katika nchi nzuri. Wageni wanatoka Morocco wanakuja Tanzania wanasifu amani. Mimi nikienda Abu Dhabi kule kuna Sheikh kule Abdallah Baya, mwanachuoni mkubwa, ndio icon ya pale Abu Dhabi. Wakizungumza Sheikh Abubakar, nchi ya amani, mtoka nchi nzuri, nialike nije. Umeelewa? Masheikh wote wa Kongo wapi wapi nakutana, kuna kwenda katika mikutano ya Afrika kule Morocco, Rabat, nakutana masheikh zaidi ya 100, mamufti manani na nini, dakatira nakutana nao, lakini wote wananiomba mimi waje katika nchi ya amani yetu hii ya Tanzania. Wao wanaijua. Kumbe sisi bwana hatuijui kama wanavyojua wao. Wao wanajua zaidi kuliko sisi. Wao wanajua kwamba ni nchi nzuri, nchi ya amani, watu wake wapole. Hivi wewe utaweza kuingia katika basi alafu ukamwona mtu kashikwa tai na wewe lipa nauli, jamani sina, nimeangusha, bali toa nauli. Alafu kuna mtu anaweza kuvumilia? Kwa sisi wa Tanzania inawezekana tokea tu mtu bwana shilingi ngapi? Ah, shilingi 10, chukua shilingi 10 chako hicho. Mwache. Kuonesha ni nchi ya amani, watu hawataki mchezo katika nchi. Watu wazuri, wana roho nzuri, wanapendana. Sasa tudumishe hii hali iendelee.
Amin.
Wala mambo au mazingira yasituondoshe katika hali hii ya kulinda amani. Mwisho niseme kwamba tarehe 29 Oktoba hii, kama Waislamu tutoke sote bila kubakia mtu nyumbani kwenda kuhakikisha tunapiga kura kwa amani na kwa utulivu. Baada ya hapo tunakuja zetu msikitini, tunaendelea kusali, tunaendelea na miradi zetu. Ile ni jambo dogo, tunapiga zako kura, unakuja zako hapa, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Tuna swali zetu, tunaendelea shughuli zetu, wewe anauza mahindi, huyu anauza nini. Haya masala tutaki fujo katika nchi yetu, tunataka sisi kupumzika katika nchi yetu. Kwa sababu Kenya hakwendeki, Uganda hakwendeki, Kongo hakwendeki, Malawi hakuwezekani, hizo Burundi, Rwanda, si Zambia nini, kote ovyo tu. Wote wanatumaini kwa amani ya hawa hapa ndio wachunge chunge wale wote waliokuwa jirani na sisi. Sasa asema kutokana na chumvi tunanogeza kila kitoweo kutokana na chumvi. Sasa ni vipi chumvi itakapokuwa imeharibika? Imeeleweka? Sasa sisi ni chumvi, tusiharibike ili tuweze kutia ladha katika utwezi wa mboga zetu. Inshallah, baada ya kuzungumza haya, Sheikh alikuwa na nini? Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala jamil anbiya'i wal mursalin. Salli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdan wa shifaiha wa nuri al-absari wa dhiyaiha wa quti al-arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اردد كيد أعدائنا في نحورهم واشغلهم عنا بشاغل لا يستطيعون رده. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فاشغله في نفسه وماله وباله واجعل تدبيره في تدبيري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.